Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa atafuatiwa na Mheshimiwa Faharia Shomari. Mheshimiwa Philip Mulugo ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa mambo machache kwa kusema kwamba Tanzania is a sovereign state. Tanzania ni nchi huru, na taifa lolote kuwa huru kuna mambo mawili lazima yatimie. Jambo la kwanza ni taifa hilo kuwa huru kutunga sheria zake za ndani na kufanya maamuzi ya ndani bila kuingiliwa na taifa lolote. Jambo la pili, taifa lolote kuwa huru ni kuamua kufanya siasa za nje bila kuingiliwa na taifa lolote. Na ndio maana tunasema Tanzania is a sovereign state. Nimeamua nianze na kusema haya kwa sababu miezi michache iliyopita tuliona klipu iliyokuwa inasambaa kutoka kule Ujerumani ikiwaonyesha wabunge wa kutoka Ujerumani wakituambia Watanzania tusimamishe utekelezaji wa mradi wa Stiegler's Gorge. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ni tuseme ni upungufu wa fikra, na pengine wenzetu wanapaswa kutambua kwamba taifa lolote linapokuwa huru linakuwa huru kutunga mambo yake na kufanya mambo yake bila kuingiliwa na taifa lolote. Kwa namna hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika klipu ile inawaonyesha wabunge wa Ujerumani wakisema kwamba wao ni koloni la Tanzania, wakiamini kwamba sisi bado ni koloni lao. Niombe serikali kufanya maamuzi yafuatayo. Kwanza kabisa, serikali ifanye tathmini ya athari za ukoloni hapa nchini. Ukoloni ulituathiri nchi yetu kwa kiwango gani? Na wakati huo tunatambua kwamba Ulaya imejengwa na Afrika kupitia raw materials zilizotoka hapa Tanzania na nchi nyingine za Afrika. Tuombe serikali ifanye tathmini za athari za ukoloni. Lakini baada ya kufanya tathmini za athari za ukoloni, serikali ifungue kesi katika mahakama ya kimataifa kudai fidia zinazotokana na ukoloni. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania haitakuwa nchi ya kwanza kufanya hivyo. Kenya imefanya hivyo na mahakama za kimataifa zimeamuru wenzetu waweze kulipwa fidia kutokana na athari za ukoloni. Niliona nianze hapo. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya vita ya dunia, Tanzania tuliachwa chini ya League of Nations, tuliachwa chini ya Waingereza. Lakini tunatambua kwamba Waingereza hawakufanya lolote kwa taifa letu. Walitufanya Tanzania tuendelee kudumaa kiuchumi. Serikali pia ikiwezekana ifanye tathmini ya athari yoyote zilizofanywa na taifa la Uingereza ili tuweze kufungua mashtaka kwenye mahakama ya kimataifa ya kudai fidia zilizotokana na athari hizi za ukoloni ambazo zimefanywa na wenzetu hawa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi lazima nipongeze sana serikali. Lakini pili nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kudhamiria kutekeleza mradi wa Stiegler's Gorge. Mradi huu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni nembo au ni simbo ya taifa letu. Mwalimu Nyerere mwaka 1956 wakati wa kupigania uhuru, wakati ule alivyokuwa akija Rufiji, alidhamiria kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa. Na mimi niseme wamepita viongozi wengi wa nchi hii, marais wengi wamepita. Mheshimiwa Naibu Spika, maamuzi yaliyofanywa na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni maamuzi magumu, maamuzi ya kizalendo ya kwenda kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu unakwenda kuongeza pato la Watanzania. Tukiweza kuzalisha umeme megawatts 2100 inamaanisha kwamba viwanda vyetu vyote vitaweza kupata umeme wa kutosha. Lakini tutambue kwamba umeme unaokwenda kutokana na mradi huu ni umeme ambao utakwenda kuuzwa kwa bei ya chini kabisa. Ni nani, kiongozi gani ambaye anaweza kukubali kufanya maamuzi haya magumu? Ni rais peke yake aliyedhamiria kuwakomboa Watanzania. Kwa hiyo sisi tunaipongeza sana, na mimi lazima niseme Mheshimiwa Naibu Spika, sisi wa Rufiji tumetunza vyanzo vile kwa muda mrefu sana, na kupitia kwa mbunge wao Mchengerwa mara kadhaa nimeleta hoja hapa kabla hata serikali kuamua kufanya maamuzi haya, lakini lazima tukiri kwamba huu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tunaiomba serikali sasa, wakati wa utekelezaji wa mradi huu, wakati serikali inakwenda kutekeleza mradi huu, kuwakumbuka Warufiji, Kwa sababu zipo kelele za wananchi wetu wa Rufiji kwamba kwenye ajira wa Rufiji hawajachukuliwa wengi. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Waziri kwamba wakati sasa tunakwenda kutekeleza mradi huu, ajira na kipaumbele kiwe ni kwa wananchi wetu wa kutoka Rufiji wa kwanza kabisa, kwa sababu ndio wameutunza mradi huu kwa miaka mingi sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya mradi huu kutengenezwa utaendelea kubaki Rufiji, na ndio maana tunasema kwamba Warufiji tuwaangalie kwanza, kwa sababu wao ndio wanautunza mradi huu, lakini kupitia mbunge wao ndio tuleta hoja hapa kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, yako maeneo uboreshaji wa miundombinu kupitia kwenye mradi huu, tunaipongeza sana serikali, imejenga barabara, imejenga madaraja. Tunaomba sasa barabara hizi ambazo zimejengwa na serikali zijengwe kwa kiwango cha lami ili mradi huu utekelezwe kwa miaka mitatu anayoitaka Mheshimiwa Rais. Kipande cha kutoka Kibiti mpaka Mkongo ni kibovu sana. Tunaiomba serikali kuhakikisha kwamba eneo hilo linaboreshwa vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutoa mchango wa namna gani tunaweza kuongeza kodi, ipo kodi inasahaulika Mheshimiwa Naibu Spika, na pengine Mheshimiwa Waziri wa Fedha akisimama hapa atuambie ipo kodi ambayo kimsingi inawekwa kwa ajili ya kudiscourage consumption. Kodi hii mara nyingi tunaita excise duty au sin tax, kodi ambayo inatakiwa itozwe kwenye sigara na pombe, lakini kodi hii imesahaulika kwa muda mrefu. Serikali inatumia mabilioni ya fedha kutibu watu TB, lakini serikali haijafanya nyongeza yoyote ya kodi kwenye sigara. Mheshimiwa Naibu Spika, niliwahi kuandika andiko moja miaka 20 iliyopita kuhusiana na makusanyo ya kodi ya sin tax. Tuombe Mheshimiwa Waziri aangalie, Watanzania wanaathirika sana na sigara. Serikali inapaswa kudiscourage consumption kwa kuongeza kodi hii ili Watanzania waache kutumia sigara. Lakini pia hata kodi kwenye pombe, serikali iangalie uwezekano ili iweze kuongeza mapato, lakini pia kudiscourage consumption ya vitu hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa kama taifa tukiangalia sana madini ya dhahabu, lakini yako madini mengine ambayo yanatumika kwenye viwanda serikali imesahau sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tumuombe waziri wa fedha atakaposimama hapa atuambie serikali imefikia hatua gani kuhusu kuimarisha na kuboresha mchakato wa matumizi ya madini ya soda ash ambayo yanapatikana kule Arusha. Mheshimiwa Naibu Spika, madini haya yana fedha nyingi kuliko hata dhahabu, yana fedha nyingi sana, lakini serikali imekaa kimya, haizungumzi jambo lolote kwenye eneo hili. Tunatambua kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, Wajapani walitoa fedha nyingi sana na fedha hizi zilipewa watu wa NDC. Waziri wa fedha akisimama hapa atuambie fedha hizi zimekwenda wapi, na kama kuna wahusika ambao wanahusika kuzila fedha hizi, basi serikali ichukue hatua kali kwa wahusika wote waliohusika, kwa sababu natambua madini haya industrial mineral ndiyo yananufaisha nchi nyingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya Marekani inategemea madini ambayo yanatokana na madini ya viwandani. Kwa hiyo niombe serikali kuzingatia hilo, lakini pia naunga mkono hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa 100%. Asante sana.
Asante sana.